Ya kwamba yeye ni kuhani.
Ing'ere nomokuani.
Amen. Pengine wakati alikuwa reverend alikukwaza. Hebu angalia pande ile.
Kero kende chingaki arenge omoreverend nagogwasete.
Na unajua sasa hiyo mafuta sasa ni kulingana na washirika wa kawaida ni mafuta ya chini.
Ekegwango keria kia amaguta aria nayanse.
Kuna mtu ana jambo kumuhusu?
Monto nare obwate ring'ana ng'a baminto.
Nimemwagia mafuta hawezi tukanwa, siwezi nikakuoa
Omwakwa amaguta tari gochi
Sitaki ufe kifo kisicho cha kawaida.
Kwa amakweri amabe naende atari aya a kawaida.
Amen. Mtumishi wa Mungu huachiwa Mungu amfanyie kesi.
Omosomba o Nyasaye agotigerwa Nyasaye amonachere ekina.
Katika ofisi sasa ambayo wanaingia.
Ase obisi bono agochia gosoa.
Bwana Bonson George Mabeya.
Bonson Mabe, John Mabeya.
Bwana asifiwe.
Monene yabakwe.
Anaingia rasmi kuwa the assistant archbishop.
Osoire obisi yokoba omokonyi bw'omo archbishop.
Kwa hivyo kutoka kwangu
Ase igo korwa asende
sina na wangazi sasa kama yake mwingine.
Timbwati naende onde oteteire.
Yeye ndiye wa pili
Ere nere oyo kabere
kutoka kwangu.
Korwa asende.
Amen.
Amen.
Ningependa mumpe heshima inayomfaa.
Nabasabire momoe amasikani aria amogwenerete.
Mwangalie tu.
Morigererie tu.
Mwangalie vile tu alivyo sasa.
Morigererie buna are bono.
Juu tunaenda kumbadilisha.
Kiara ngochia komochenji tore.
Saa hii hatuna mambo mengi tunafanya.
Bono iga mange togokono.
Inasema kisha toa hayo mavazi na kumvika Haruni. Tulikuwa kwa wana wa Haruni.
Atware Haruni.
Wana wa Haruni. Sasa tumeingia kwa Haruni.
Bono twasoire ase Aroni.
Kwa hivyo yeye ni kuhani mkubwa kuliko ambaye tumefanya nini?
Ere nomokuani omonene.
Askofu, sasa unajua nini? Kumvalisha, unajua hata bendera haitakiwa inagusa nini? Inagusa chini. Hebu angalia kule watu wakwambie unakaaje.
Bono rigereria abanto barore buna bokwabere smart.
Amerembeka ama hajarembeka? Maandiko imesema ya kwamba baada ya kumvika mavazi, sasa angalia pande hii.
Bono rigereria gocha.
Hey, baada ya kumvika mavazi hayo matakatifu,
Nyuma y'okomobekera chianga echi chi'obochenu.
Biblia inasema ya kwamba mstari wa 6,
Mariko ateba ng'a ogosoma isano na emo,
nawe mvike katika kile kilemba, mvike kile kilemba kichwani na ile taji takatifu utaitia katika kile kilemba. Maandiko inasema nini?
Bibilia egoteba.
Sio mimi nasema.
Tari inche nateba.
Panda ngazi moja.
Rina egetambo kere ekemo.
Kama hivyo ulivyopanda hiyo ngazi,
Buna kwarina engasi eyio,
ndivyo nami kama askofu mkuu
na inche buna omwaskofu omonene
na kupandisha ngazi
nagokinirie ekerogo
kutoka reverend
korwa oboreverend
hadi askofu wa dayosisi.
goika omwaskofu bw'edayosisi.
Kisha panda ngazi nyingine.
Boigo rina egetambo kero kende.
Na kama vile umepanda ngazi nyingine,
Na buna kwarinire engasi ende,
nimekupandisha cheo kuwa naibu askofu mkuu
boigo nagokinirie ekerogo koba omokonyi bwa omonene bwa omwaskofu
wa dhehebu la Eli Bethel. Na kama vile maandiko yameniamuru,
bw'ekanisa. Na buna amariko ang'ancheire
baada ya kukuvika ile kanzu,
nyuma y'okobekera eyangi eria engobe eria,
maandiko imeniamuru nikuvike taji, kiremba kichwani
amariko ang'ancheire nkobekere egietubo ase omotwe
iliyo na taji juu yake.
eyebwate ekemanyererio bosio bwaye.
Amen. Nami kama askofu mkuu,
Na inche buna omwaskofu omonene
basi nakuvika kile kiremba
nakobekeire egetambaa keria
kichwani mwako
omotwe wa igoro
ili iwe ishara ya kwamba
eria ebe ekemanyererio ng'a
sasa umetoka katika cheo cha reverend
orure ase
na sasa umeingia katika cheo cha askofu.
gwasoire ase ekerogo kia obwaskofu.
Nami nakukubalia kuingia katika kanso kuu ya askofu mkuu.
Inche nagwanchire gosoa ase ekerogo ekio kia abanene.
Hebu tuombe. Baba, ninakushukuru adha jioni ya leo
Nakobakire marogoba ya bono
kwa sababu ya mtumishi wako nimefanya ulioniagiza, na sasa amefanyika kuwa askofu kamili.
ekiagera ase eng'encho omosomba oo nakorire aya gwanchikire bono gwancheirwe koba omwaskofu ogwenerete.
Nimefanya ulioniamuru Baba,
Nakorire aya gwanchikire Omonene.
sasa nawe fanya kazi na yeye upendavyo,
Bono motumie buna ekebekero buna oraganie Omonene.
na ili akatumika katika ofisi ya askofu
Ekero aratumeka ase obisi bwa askofu
kwa unyenyekevu wote,
ase ogwekeyia gwensi
awe sauti ya kanisa,
abe eriogi ase enyomba yao
awaongoze wachungaji wote walio chini yake
abarae abakoreri barabe ense yaye
kwa unyenyekevu na utulivu, akiwa amejazwa na Roho Mtakatifu.
ase ogwekeyia na obwororo oichire n'omoika omochenu.
Kusiwe na mlima utakaojistiri mbele yake,
Teba getunu kende kerabe bosio bwaye
kusiwe aina ya pepo ama mamlaka itasimama kinyume na yeye ifaulu.
chinde chiomobe gose ebirecha mbibe bosio bwaye biramotange.
Naomba kusiwe fimbo yoyote itakayoinuliwa kinyume na yeye
Nasabire nyimba ende yonsi teimokerwa mamincha bosio bwaye
itakayofaulu kwa kazi yake.
erinde nyare gofaulu ase obogima bwaye.
Bariki chochote alicho nacho,
Seseni kere gionsi ekerabwate,
bariki makanisa anayosimamia
seseni chikanisa chionsi atenenerete
kuanzia sasa na kuendelea.
korwa bono kogenderera.
Njia zilizofungwa na zifungua
Chinchera chiasiegetwe nachigoire ase erieta ria Yeso.
katika jina la Yesu. Milango iliyofungwa naomba ikafunguke
Mirango yasiegetwe igoke
katika jina la Yesu.
ase erieta ria Yeso.
Naomba mlango uliofunguliwa mbele yake
Nasabire egesiri kiaigwirwe bosio bwaye omorase kera ring'ana
umuongoze katika kila njia. Kwa jina la Yesu tuomba na kuamini.
ase erieta ria Yeso Kristo twasabire na kwegena.
Bado ukiwa tu pale,
Orabwo abwo asore
maandiko inasema mstari wa 7, baada ya kukuvika kile kiremba na taji yake, ndipo utakapotoa hayo mafuta ya kutiwa na kumimina kichwani mwake na kumtia mafuta. Bwana asifiwe.
Amina.
Nataka niletewe sasa askofu kwanza mtamshikia taji.
Omobwaterere.
Si tunafuata verse kwa verse na hatungeruka tumwekee mafuta halafu taji. Juu verse 6 taji, verse 7 mafuta. Tufanye nini sisi? Tutekeleze basi. Hiyo ingekuwa ya shingo. Haya, sawa sawa, utarudi nyuma ili upigie magoti hapa, uwekewe upige magoti kwa hii.
Hii tungekuwa tumesimama jameni. Jameni, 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 jameni.
Emeroberio.
Sasa utapiga magoti, mtumishi wa Mungu.
Soma bono okobeka amarwa ao inse.
Ifunge mara kadhaa. Huyu ni kuweka nini? Alama. Juu tayari yako na mafuta. Si ndio? Askofu, juu sasa umevalishwa mavazi ya kiaskofu.
Bono kwabekeirwe eanga y'obwaskobi.
Askofu Bonson George Mabeya, je, utatia bidii kuliko mwanzo kumtumikia Mungu na moyo wako wote na roho yako yote pamoja na mali yako yote?
Ndio, nitatia bidii.
Je, utampenda kuliko mwanzo na moyo wako wote na roho yako yote?
Ndio, nitampenda.
Je, utakuwa mwaminifu kuliko mwanzo kwa Mungu na kutembea katika njia zake?
Ndio, nitakuwa mwaminifu.
Na unaongeza kuliko mwanzo, si bado ulitembea?
Nitaongeza zaidi.
Je, utazishika amri za Mungu na maagizo yake yote kuliko mwanzo?
Ndio, nitashika kuliko mwanzo.
Je, utakuwa mwenye kusoma Biblia na kuomba nyakati zote kuliko mwanzo?
Ndio, nitakuwa nikisoma Biblia siku zote kuliko mwanzo.
Je, utakuwa kielelezo na barua nzuri ya Kristo kwa wachungaji walio chini yako na kwa kanisa la Bwana?
Ndio, nitakuwa kielelezo.
Je, utaliongoza kundi la wachungaji na kondoo wa Bwana katika haki, ukweli na upatanisho kwa watu wa Mungu?
Ndio, nitaliongoza.
Kwa hivyo hakuna kamchungaji katainuka alafu unakaonea mbali, kamejileta sana, haka kamekuja sana, ukafinye.
Hapana.
Kwa hivyo utalea.
Nitalea.
Je, utakuwa tayari kuitii sauti ya Mungu na kufanya kazi yake wakati unaofaa na wakati usiofaa kuliko mwanzo?
Ndio, nitafanya kuliko mwanzo.
Je, utawaheshimu viongozi walio juu yako pamoja na askofu mkuu?
Ndio, nitawaheshimu.
Basi kama ni hivyo, kama ulivyoweka nadhiri, nakukumbusha katika Ufunuo 2 mstari wa 10. Biblia inasema ya kwamba be faithful unto death. Kwa nadhiri ulizoziweka, uwe mwaminifu hadi kifo. Kwa sababu ulikuwa umetiwa mafuta, nami nakuja kuweka alama ya kukutoa katika ngazi ya reverend na kukuingiza katika ofisi ya kuhani mkuu, diocesan bishop, katika Eli Bethel, na nikikufungulia dhabihu zote katika kanisa la Eli Bethel, isipokuwa kuwamwagia mafuta na kupatanisha harusi. Hayo utafanya kwa idhini ya askofu mkuu. Nami sasa, Baba, nakuja mbele zako. Mkononi mwangu nimebeba mafuta ya pembe ya mafuta, Bwana. Nayaweka wakfu ili yakatumike kumuingiza ndugu Bonson George Mabeya katika ofisi ya askofu wa diocese ama regional bishop, kama vile Bwana mwanzo alitiwa mafuta ya kuwa mchungaji, akatiwa mafuta ya kuwa reverend. Na sasa Bwana, mimi kama mtumishi wako mkuu Namweka mafuta haya yawe ishara ya kwamba amevuka hizo ngazi na sasa ameingia katika ofisi ya askofu. Nami namumwagia mafuta kichwa kama vile ulivyoniamuru, na ni katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tushangilie na tupige makofi. Mtakatifu wa Israeli, mtumishi huyu ako mikononi mwako, naomba ukamuinue mfalme, huduma yake ikafaulu, ifanikiwa, ikapanuka kwa njia kuu. Bwana, naomba Roho wako Mtakatifu akamuongoze kwa nguvu na kwa njia kuu. Bwana, kusiwe na mlima mbele zake utakaoinuka kinyume na yeye. Naomba kila mlima uwe ni wa wachawi ukaanguka mbele zake, uwe ni wa waganga wa majini wa kila aina ukaanguka unaposimama. Kusiwe na utawala ni mwingine. Naweka madhabahu ya kweli ndani yake Bwana, yakazidi kutawala na kutamalaki. Mtumie kama chombo chako katika ofisi aliyoingia Bwana. Naomba ukamlinde mfalme, mpe siku nyingi mfalme wa maajabu, ili akalee watoto wengi wa kiroho, na sifa na utukufu zitakuwa ni kwako. Nakushukuru na nakuinua mfalme wa ajabu. Naomba tupate kibali tu mbele zako, ili mtumishi wako akubalike, Mungu wa rehema. Najua ya kwamba utampa kibali katika jiji hili Bwana, katika kaunti wanazopakana. Naomba kazi yako ikachipuka na wote wakaja kutenda kazi pamoja na yeye, nasi tutakuinua, tutakushukuru katika jina la Yesu Kristo aliye mwamba na mkombozi wetu twaomba. Basi naomba wachungaji, askofu mmoja atamuinua mkono wa kuume. Ngojea, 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 ngojea mchungaji. Wewe sasa ni wa kupelekwa. Wewe ni wa kupelekwa. Narejesha kilemba juu ya kichwa chake ikiwa taji ya utukufu na ukuu wake, mpako mafuta wake Bwana, katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Basi naomba tushangilie zote askofu, maaskofu wanapomuinua.
Sasa kama vile maaskofu wamekuinua,
Buna aba askofu bakoimokirie,
naomba naye Mungu akakupeleka hapo pengine.
Nasabire Nyasaye nere akoimokie egetambokero kende.
Akuinue kimaisha,
akoimokie kebogima,
akuinue kihuduma,
akoimokie kebokoreri,
akuinue kila kitu,
akoimokie kera egento,
na chochote unachohitaji mbele za Bwana,
kende gionsi ore koganeti korwa ase Omonene,
na aweze kukukirimia.
Nabo igo anyare gokoa.
Yeye ni Mungu ambaye huinua.
Ere Nyasaye oyokoimokia.
Na najua ya kwamba huduma itabadilika.
Nabo igo omokoreri nabanyene gochionchorigwa.
Nami kama askofu mkuu,
na inche buna omoaskofu omonene,
nakukabidhi hiki cheti
ntagete gokoa ecertificate eye,
ya kuonyesha ya kwamba siku ya leo,
ekworokia ng'a rituko ria rero,
Bornson George Mabeya,
Bornson George Mabeya,
siku ya leo, tarehe 24,
rituko ria rero, chitariki 24,
tarehe ya mwezi wa 4, mwaka huu wa 22,
omotienyi o kane, omwaka oyo 2022,
ya kwamba umewekwa wakfu
ng'a gwakirwe amaguta
kuwa askofu wa diocese.
Koba omokoreri bwe diocese.
Kuanzia siku ya leo.
Korwa rero.
Haya, shika hiyo na uweke kwa kwanza.
Naye gwancheirwe.
Na utanisainia hii ya nadhiri.
Eya kabere, ero igo okombekera esei ase etakeire kobekwa esei.
Haya, nayo certificate hiyo ingine ni ya Assistant Archbishop.
Eyio ende neyo omokonyi bw'omoarchbishop.
Ambayo utakabidhiwa headquarter.
Eyio kwaeirwe headquarter.
Wakati wa kongamano. Naomba ubarikiwe.
Nasabire osesenigwe.
Na sasa nakukaribisha katika madhabahu.
Nakwariganirie ase amadhabahu. Mokoire miaka.
Kanisa lote twende, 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 kanisa lote twende, twende, twende. Kuja msalimie, msalimie, msalimie. Msalimie. Bwana Yesu anawaita. Twende, twende, kanisa lote twende, twende, twende.